Shemeji, mimi nikiangalia katika utaalamu wangu hamna kitu chochote kile kinachokusumbua ndani ya mwili wako. Kwamba kwa mimi nilivyoangalia, nikisema binadamu nitakuwa nakuongopea.
Mimi nashukuru shemeji yangu kama hamna tatizo. Lakini kuna hali fulani inanitokea na wasiwasi. Muda mwingine miguu inaniuma, maziwa yanatoka. Inaweza zikawa sio tatizo kweli?
Hiyo haiwezi kuleta shida. Labda hilo tatizo ni la upande wa pili.
Hospitali. Aya shemeji yangu.
Sawa. Basi labda nikugee dawa kidogo, ili mradi uweze ukaenda ukatumie siku mbili tatu, mradi kusogeza sogeza siku.
Haina shida shemeji yangu.
Mke wangu, hebu lete dawa ile kwa kwenye chungu hapo, ishike mkono nje nayo. Ni kweli shemeji, unajua binadamu pasipo kuangalia nao upande wa pili, binadamu nao wanaangalia hapo hapo kwa jicho la pili.
Ni kweli shemeji, isitoshe nimehangaika sana. Yaani nikipata huyu mtoto, sijui hata itakuwaje.
Mungu atakujalia inshallah.
Amina, amina shemeji yangu. Asante shemeji yangu. Sasa hii natumiaje?
Hiyo matumizi yake unaichukua unaichemsha, kisha unachukua unapaka, unashusha kwenda chini,
Ndiyo. Ya moto. Mwili mzima.
mwili mzima.
Aya, shemeji yangu asante. Sasa ngoja niache japo kisadaka.
Wala haina shida shemeji yangu, wala haina shida.
Shemeji. Umenisaidia sana najua.
Ni kweli najua nimekusaidia, ila wala hamna tatizo lolote lile.
Jamani, kwa nini sasa?
Mimi Mwenyezi Mungu ndo atanilipa.
Aya, shemeji yangu kama ndo hivyo na mimi naomba tu niseme asante.
Haya basi inshallah.
Acha mimi niende.
Haya, na mimi ngoja niendelee tu na kazi zangu za hapa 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 na pale nini.
Aya, shemeji sipite hata kwa mke mwenzangu.
Haya. Haya.
Ngoja nimwahi huyo ndugu huyo.
Haya.
Aya, shemeji yangu kazi njema.
Haya. Ngalawa yangu iko ng'ambo, nitavukaje mto ule? Ngalawa yangu iko ng'ambo, nitavukaje mto ule? E mwanajini njoo, utaweza we mwanajini njoo, utaweza we mwanajini njoo, utaweza. Ngalawa yangu iko ng'ambo, nitavukaje?
Unajua nafurahi sana kila ninapokuwa na wewe. Unajua ni nini? Umeumbwa vizuri sana. Nakupenda. Leo natamani unipe jibu lako la ndio kwa hiki nitakachokwambia. Hebu niruhusu kuongea.
Yeah, natamani kusikia hivyo.
Wow. Okay. Natamani na ni like yangu, ni tamaa yangu eh? Katika siku za karibuni nimtume mshenga aje kwenu na barua. Je, hilo nalo?
Wow.
Ah?
Kabla sijakubali, ila naomba tu nikushukuru. Nakupenda Petro. Alafu wewe ni mwanamume ambaye umeonyesha uaminifu kwangu. Sina kipingamizi chochote juu yako. Wewe mwenyewe Petro unajua jinsi ninavyokupenda sana. Kwa hiyo nimelizia katika ombi lako ambalo umeliombea. Nimekuona ni mwanamume mwaminifu sana. Asante pia, karibu nyumbani kwetu.
Wow. Najihisi kupaa. Unajua sijawahi kuambiwa hivi mwanzo, na wewe ndio mtu wangu wa kwanza, kwa hiyo nilijisikia furaha sana. Nakupenda. Ah?
Nakupenda pia.
Ah. Hello. Mambo?
Safi, vipi?
Poa. Unajua ni bonge la pisi. Ni mpaka nimekolewa yani. Unajua ni mzuri sana. Nimevutiwa sana na wewe. Subiri basi, mbona hivyo? Kwa upendi mimi ninavyoongea au? Sikia, mimi nimekuelewa kinyama. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Mimi nimekuelewa. Kwa unaondoka au sio? Sema haina noma, tutaonana tu. Si nisharudi bwana, nitakupata tu. Wadada wazuri kama nyinyi.
Mkiwa kwenye sekta zetu zile da inakuwa vizuri sana.
No, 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 no. Yeah. Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe. Mchana kutonegesha vichochoroni, unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali? Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze.
Mjomba. Hodi.
Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze.
Hodi. Bwana mjomba. Mjomba.
Vipi Sanze?
Safi, shikamoo.
Marahaba bwana. Vipi habari ya mjini?
Ah, mjini ni kuzuri kabisa.
Vipi na dada?
Ah, dadako bwana jambo. Nimemwacha kule yupo, anakusalimia sana mjomba.
Yaani mkongo umekuwa, yaani umekuwa kweli kweli.
Kweli mjomba?
Umekuwa sana.
Karibu sana bwana. Ah, asante mjomba wangu.
Wesanze nyumbani kwetu umezua bara.
Masomo vipi lakini? Bwana mjomba, nashukuru. Nashukuru Mungu. Karibu sana.
Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
Ah, asante.
Mchana kutonegesha vichochoroni, unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi
Jamani, nikajua haupo.
Ipo nenda wapi? Mbona unarusha roho?
atakukubali?
Kwa nini?
Mimi nilizani ukutana hapa na kazoka au nakimbizwa.
Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze.
Hamna bwana, za hapa.
Salama wewe na mambo yako. Haya, za utokako.
Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze.
Ah, huko nashukuru Mungu. Salama. Nimekutana na shemeji, kaniambia sina tatizo. Tatizo madogo madogo ni ya upande wa pili.
Ya upande wa pili? Upande gani tena?
Ana maana hospitali.
Basi mimi nilifikiri tena kuna mengine. Kama ni hivyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni hospitali.
Na ndio maana mimi nikaamua nikuruhusu uende kule kwa ndugu yangu yule, angalia angalia, maana kuna vijicho.
Ndio. Ni kweli.
Amekupiga shilingi ngapi?
Hajachukua hata hela.
We.
Nashukuru Mungu. Kasema tu kanisaidia shemeji yake.
Nashukuru sana kwa kweli, Mungu amjalie. Itabidi tumwangalie kwa jicho la tatu.
Lakini mume wangu, wakati narudi nilikutana na kijana mmoja hivi. Sijamuelewa.
Hujamuelewa kivipi?
Sijamuelewa yani lengo lake. Maana mimi nilikuwa nikipita hivi na yeye anapita hivi, nikipita hivi alikuwa anazuia njia.
Unavomwangalia yule kijana ni mwenyeji mwenyeji katika kijiji hiki?
Hapana. Sijai kumuona kabisa yani. Ni mgeni nice.
Hao ndio watakuacha wenyewe hao. Achana naye mke wako. Unajua umechoka. Karibu na kupumzika.
Nimechoka kweli yani.
Naye karibu pumzika.
Mke wangu. Habari za saizi?
Salama.
Salama kabisa.
Salama.
Ndio ndio. Choka.
Oh.
Afu njaa inaniuma sana. Yaani hapa naomba uniandalie chakula tu kwanza nile, kama kukoga hata baadaye.
Hivyo mwanaume, mbona unalawama sana? Wewe unahisi hapa kuna boya yako au kwa sababu umetoa mahali nyumbani kwetu?
Jamani. Kusema chakula tu mke wangu. Nikamwambia nani mimi tena?
Bwana, usinichoshe, usinisumbue. Hivyo unafikiri hapa kuna boya? Umenikuta nafua, niache kufua ninyanyuke nikakupea chakula ule. Wewe huwezi kuingia ndani kutoa chakula ukala. Eh? Nitoke hapa nikakupe chakula, nirudi tena hapa niname niendelee kufua, nitoke hapa nikaanike, nitoke hapa nifate maji. Wewe umekaa tu hapo, usiingie ukachukua chakula ukala.
Basi mke wangu, mimi najua wewe hauna dogo hata siku moja. Yaani kukuambia kuhusu chakula tu mumeo njaa inamuuma shida. Basi usijali wala.
Tusichoshane tena, usinichoshe kabisa.
Tena usinichanganye kabisa, usinichoshe akili yangu sasa hivi. Kama huwezi kupakua ukala, acha hapo hapo.
Basi malkia. Basi malkia wangu, mimi najua wewe unaga dogo hata kidogo. Jamani. Wangu wewe. Lakini basi mke wangu, mimi najua wewe kwa nongwa. Hatari.
Ndio bwana Sanze. Bwana da kitambo.
Da, ni kweli muda sana.
Karibu sana bwana Sanze. Jisikie kama uko nyumbani kwa sababu muda mrefu na sasa hivi kwa sababu umekuja mambo na imani yatanoga.
Bwana, nimekaribia ndugu yangu, tuko pamoja.
Karibu sana.
Asante. Mambo yanaendaje lakini hapa kijijini?
Hapa kijijini bwana ni kama unapoona.
Ndio.
Ngoma nagwa. Ukame ukame.
Ni muda kidogo.
Kitambo unajua Sanze, mjini ni pazuri sana. Sema sisi tunang'ang'ania tu kukaa mashambani huko, lakini mjini bana kuna siri yake nzito.
Bwana, mimi nimerudi lakini kuna baadhi ya vitu nimekuja kusimamia hapa kijijini. Unajua bi mkubwa alikuwa amenunua baadhi ya maeneo. Kwa hiyo nimekuja kuyasimamia. Muda ukifika nitarudi tena mjini.
Unaondoka tena?
Lazima niondoke. Na kama unavyojua bado nasoma, kwa hiyo nimebakiza mwaka mmoja pia kumaliza chuo.
Da, hilo ni jambo jema, lakini huwa unatutesa sisi maswaiba yako au sababu unajua kabisa Sanze, mimi naye nitangia kipindi kile pale mzee tunamfukuzia yule yule mtoto yule. Sio kinyonge. Sema nini ujue?
Ndio.
Katika maisha usiangalie sana sehemu moja. Inatakiwa kama uko mjini basi wewe pambana tu na hali ya huko mjini na shule pia usinani, kwa sababu sisi tukiamka asubuhi shamba, shamba na sisi.
Lakini si ulikimbia shule mwenyewe?
Fimbo mzee. Fimbo mimi katika maisha yangu naogopaga sana fimbo.
Hivi vipi Kiswalu yupo?
Kiswadu bwana yupo. Kiswadu yupo. Kwa hiyo nataka uniambie hujaonana naye?
Hapana, bado sijaonana naye.
Du, wewe unazingua.
Kweli tena?
Waswahili wanakwambia chelewa chelewa utamkuta mwana sio wako mzee. Kiswadu yupo. Tena Kiswadu anapendeza. Kila mtoto yule anapozidi kukua, anazidi kunawili.
We, unataka kuniambia amebadilika sana?
We Sanze. Kulale, wewe chelewa. Wewe chelewa.
Ngoja nifanye mchakato nione naye.
Wewe onana naye mzee. Wewe onana naye mapema.
Sawa.
Mume wangu. Mume wangu. Kizigo.
Eh?
Unaitwa kama usikii, masikio yako yamekapamba.
Niambie mke wangu.
Mimi natoka naenda kisimani.
Sawa sawa. Ila kuna jambo nilisahau kukwambia.
Jambo gani tena?
Nimesikia mpwa wake Mwifuzi Sanze amerudi.
Sanze amerudi?
Sanze amerudi. Mbona umestuka lakini?
Hamna. Nimeuliza. Kwani vibaya kuuliza?
Haujafanya kosa. Sasa ujio wake yule bwana amekuja na pesa. Kama vile nilivyokuambia kipindi kile kwamba yale mashamba yale wazee wale. Sasa amekuja na pesa ili awalipe. Kwa hivyo sisi madalali leo tunakuwa watamu. Na ninachoamini kabisa leo tutakula nyama. Tutakula nyama mapochopocho.
Unapenda hayo mambo hayo, nyama.
Ndio.
Haya, basi ngoja mimi niwahi kisimani.
Haya, wai mke wangu jamani. Wai Nenda salama basi rafiki yangu. Basi hivyo. Unikumbuke.
Ah!
Nilikuta na bonge la furaha. Hey.
Wewe
Siamini.
Kiswadu.
Yaani siamini kabisa yani.
Kiswadu.
Mama.
Vipi tena? Mwanangu unachanganyikiwa?
Salama. Hapana mamangu.
Sasa mbona unacheka peke yako mpaka unanistua huko ndani?
Mama, sijachanganyikiwa.
Ila
Ila mama, kuna jambo la heri mamangu.
jambo gani tena mwanangu?
Nilikuwa nikikaa na kuifikiria sana hii aibu itaisha lini hapa kijijini nilionayo mwanao. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa aibu inatuondoka. Siku si nyingi utapokea wageni hapa nyumbani.
Wageni?
Ndiyo mama.
Wageni gani?
Nataka kuolewa binti yako.
Kuolewa?
Ndiyo mama.
Wao. Asante Mungu. Alhamdulillah. Hongera sana mwanangu. Hongera mama.
Asante mama.
Aya, endelea na kazi, mimi niko ndani.
Ngoja nimalizie malizie kuosha hivi vyombo hapa.
Haya mwanangu.
Matatu.
Oh. Karibu mume wangu.
Sasa mwanamke mazingira jamani.
Au upendi?
Kwani nisipende bwana? Nimependa hiyo.
Vipi za huko?
Soko salama, sijui za hapa.
Hapa nzuri japo sio sana.
Sana. Kwa nini?
Ni yule kijana mume wangu.
Kijana gani?
Yule mkwe wake na Mwafyusi.
Amefanya nini tena?
Alikuja hapa kipindi haupo.
Na anasemaje?
Anacha kusema. Yaani mimi hata sijawahi kumuelewa yule kijana kwa kweli mume wangu.
Mimi nasema labda kitu kimoja, wewe achana naye. Afu kwanza yule ni bado kijana mdogo sana. Kwa hiyo asikusumbue, wewe achana naye. Mimi nitalifanyia kazi hilo swala.
Sasa mume wangu niachane naye wakati mtu anakuja haupo au mpaka nipate matatizo ndio utaamini.
Labda nakwambia kitu kimoja. Na yeye kwa sababu kashajiona kabisa kama yeye ni bwana mdogo, na ndio maana anavizia kipindi mimi sipo, yeye ndo anakuja. Kama yeye mwanaume kweli avizie mimi nipo ndo aje. Na ndio maana nimekwambia kwa sababu yule bwana mdogo hawezi kusumbua. Achana naye tu. Kwa nini uniamini mimi mmeo? Mimi si ndio kifungo?
Ndio.
Sasa mimi nitamfunga. Kama sio kumfunga jela, nitamfunga hata haja. Atakuwa hendi aje.
Yaani unaleta masiara wakati mtu haya.
Mimi nakwambia kweli, mimi ile swala wewe niachie mimi. Kwa nini mtoto watu unyonge, ukonde, eh? Hata mimi nataka mwanangu akitoka awe na afya nzuri kama dada yake tatu. Sasa mtoto anatoka kwa kunyongea kutokana na nini na kufikiria mpuzi huyo. Sasa hiyo niachie mimi, nitalifanyia kazi mke wangu. Sasa bibie, na kingine vipi wewe? Maana naona kidogo tumeona wanasumbua. Kuna chochote kweli?
Wewe tena nisiandae upate sababu ya kutoka huko.
Nitoke wapi na wewe? Na hapa mimi nikifika nimefika, nitoke niende wapi jamani?
Mimi tena na wewe? Nakujua mambo ya miloko kwa vizuri.
Haya, haraka haraka tena.
Haya mume wangu.
Haraka haraka.
Haya.
Yaani nimetoka mbio. Kila ninapotoka unasema jamani kumkifika kikosi cha kwanza iko.
No, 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 no.
Sema umeniwa maneno. Yaani ndio hivyo. Mapema sana.
Haya babangu wewe.
Yeah. Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe we. Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe. Mchana kutonegesha
Swadu.
Oh.
vichochoro.
Vipi?
Safi, mambo Kinguru.
Safi, uko poa?
Niko poa mzima.
Mzima, mambo wasemaje?
Safi, lete habari.
Naona maji haya.
Shida hizi za kijijini ndio tunapambana nazo.
Tumeshazizoea lakini.
Ni kweli, ni kweli.
Ha, hivi una habari gani hapa kijijini kwetu?
Hapana.
Sina habari yoyote.
Kiswadu, unasema kweli au?
Sema kweli, kwani nishakukutania?
Du. Ah, labda nikupe kidogo udambu udambu. Haya, huyu mwenzako sikarudi huyu.
Mwenzangu nani tena?
Sanze.
Sanze karudi?
Ndio.
Hapana, mimi sijui kama Sanze karudi unajua.
Eh. Haya ndio hivyo. Sanze karudi. Yuko pale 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 tu kwa siku zote kwa mjomba wake.
Hata siamini unachoniambia.
Basi wewe amini sasa.
Najikuta moyo wangu una faraja sana.
Naelewa.
Yaani.
Basi amigo yangu ache nielekee kwanza shambani kwangu, nikaangalie kwanza alafu tutaonana baadaye.
Haya poa, ngoja mimi niende kwenye maji kwanza.
Ah, poa.
Haya.
Haya.
No, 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 no. Yeah. Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe. Mchana kutonegesha vichochoroni, unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali? Umegombanisha wengi.